Kuchaguliwa kwa Andres Manuel Lopez Obrador kama rais wa Mexico kuna kabidhi mamlaka kwa chama cha kisiasa cha mrengo wa kushoto katika nchi hiyo. Wataalamu wanasema kwamba Obrador aliyechaguliwa baada ya kampeni yake ya kuleta mabadiliko anaweza kubadilisha uhusiano kati ya Marekani na Mexico wakati uhusiano wa nchi hizo mbili unakabiliwa na changamoto kubwa. Lopez Obrador ataingia ofisini tarehe 1 Desemba. Mwandishi wa VOA Christina Caicedo Smith ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Hadija Riami.
Kinyume na watu wengine wanachohofia, rais wa Marekani Donald Trump anasema anataka kufanya kazi mkono kwa mkono na rais ajaye wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador.
We talked about border security, we talked about trade, we talked about NAFTA.
Tumezungumza kuhusu usalama wa mpakani, tumezungumza kuhusu NAFTA, tulikuwa na mazungumzo mazuri. Nadhani uhusiano utakuwa mzuri sana, tutaona kitakachotokea.
Trump pia amesema rais mteule wa Mexico huenda akawa tayari kufanya kazi naye kuimarisha usalama wa mpaka wa Marekani na Mexico.
He's going to try and help us with border.
Nadhani atajaribu kutusaidia na suala la mpaka, na tuna sheria mbaya za mpaka na sheria za uhamiaji ni dhaifu sana duniani.
Baadhi ya wachambuzi wanasema maneno ya rais wa Marekani yanaashiria kuimarisha tena uhusiano wa Marekani na Mexico, lakini bado haiko bayana hilo litatokea vipi. Wakati wa kampeni yake, Obrador alikosoa madai ya Trump kutaka kujenga ukuta wa mpakani kusini mwa Marekani na kusisitiza kwamba Mexico kamwe haitalipia ujenzi huo.
The U.S.-Mexico relationship goes through one of the most
Uhusiano wa Marekani na Mexico unapitia moja ya vipindi vigumu sana katika historia. Nadhani Lopez Obrador katika hotuba yake wakati akikubali kupata ushindi wa rais, tayari amesema kwamba anataka kuwa na uhusiano mzuri wa kuheshimiana na Marekani. Hata hivyo, siku zote ataiweka Mexico mbele.
Olmos ana matumaini kwa utawala mpya wa Mexico utafanikiwa kuboresha uhusiano na Marekani, hasa ikizingatiwa kuwa kuna mashauriano ya ngazi ya juu yanayoendelea hivi sasa juu ya NAFTA.
Lopez Obrador said.
Lopez Obrador amesema kwamba atateua washauri maalum ambao wataanza kujihusisha katika mashauriano ya sasa.
Lopez Obrador anasema yuko tayari kufanya kazi sambamba na utawala wa Marekani kubuni masuluhisho kwa masuala mengine makuu ikijumuisha uhamiaji, usalama wa mpaka, lakini wataalamu wengine wanahofia kuwa kutakuwa na uhusiano mkali sana kati ya viongozi hawa wawili.
There is a risk that the relationship.
Kuna hatari kwamba uhusiano unaweza kushuka kwa kiwango cha maneno, lakini nadhani kuna hatari kwa nchi zote mbili kuacha mambo yaende nje ya mstari husika. Nadhani hatimaye yatafanya kazi, lakini njia haitakuwa tambarare, na hivyo tutarajie matatizo ya hapa na pale katika uhusiano wa Marekani na Mexico.
Khadija Riami, VOA, Washington.